Mtapatia courage wenye wanafanyanga kazi kama yake sasa, watu waanze kunini sasa. Hata mna adabu, imagine.
Sijui kama umeona kwa hiyo story ya huyu dem na ule jamaa fulani anajulikana kama James Opande, mtu ana trend sana saa hii ni Geoffrey Mosiria.
Mosiria, pia wewe unapenda kurukia vitu za kifala. Kwani unataka huyo dem? Juu ulimuona bila suruali, wewe unamtaka sasa.
Na bado msee mwenye anaonekana amechukiwa zaidi ni Geoffrey Mosiria.
Yaani sijuangi Mosiria ni mtu pumbavu hivi. Na kuanga na heshima kubwa sana kwa huyu jamaa. Lakini sijuangi ni mtu mjinga hii namna hii.
Unaona?
No.
But now kwenye shida iko ni hapo kwenye Mosiria alikuja kutafuta justice. Una get?
Kenyans, please. Naomba mnisaidie kupata James. Naomba mnisaidie kupata James, nipate justice. He did me bad. I cannot walk.
Do you have Does your kid know access to the internet?
No, for now he doesn't.
Mm.
Nilibidi nimemtoa shule kwanza because the embarrassment was so much.
Mm.
I had to leave to the coast.
Mm. Kwenda kujificha.
Yes. Na ndo niende, my friend ndo alikuja kunitoa kwa nyumba when he tried to commit suicide.
Mm. Unataka kufanya nini hiyo ndio?
Nilikuwa tu traumatized. All this, it's really hard. It's really hard on me. It's really hard on me. And I'm
But now Wakenya walikuwa wanataka justice ikuwe for both genders. Una get? Now
Alafu Mosiria, it doesn't work that way, bro. It doesn't work that way. Mosiria, kuna agenda unajaribu kupush. Kuna cha kwanza unafaa understand ni eti even a single piece of paper, even a single piece of paper iko na side mbili. You're trying to feed us that story, but that's not the only story that is there. Kuna the other side of the story. No, Buda, hii si joke kwa sababu, bro, this is not a joking matter kwa sababu hawa wanaume wanaweza wakafungwa, but isikuwe tu wamefungwa kwa sababu huyo dem amesema. Kuna hiyo side ingine ya story and we want it out there. Mbona usiende kupushia agenda huyo boys amechomwa na maji moto? Are you not pushing that agenda? You're trying to create something. Then make sure basi umetupatia both side of the story. Hatutaki story nusu nusu. We don't
watu wanasema Mosiria ameamua ku favor side moja, ana favor side ya udem, wakati udem ndiye alikuwa na makosa because ni yeye alienda sherehe wakati yenye hakukuwa amevaa kitu, unaget? So huyu jamaa tu akaamua kuchukua video, at least atajionyesha baadaye. So okay, justice ilikuwa lazima ifanyike bana. Kenyans walikuwa wanataka justice ikuwe iko both side, at least sikia side ya udem na bado usikie side ya boy child. So kuna watu wanasimama na boy child na kuna watu wanasimama na
You know, mi nachukia masimp. Mi masimp. Huyu ndio mtu anapatanga hata msichana akishout kidogo unapata wamepiga mwanaume hata hajauliza story imetoka wapi.
udem.
Hello, it's high time we call a spade a spade. Earlier this week, an intoxicated lady was filmed half naked and she trends. And the society rushed to protect her. Well done. But what if it was a man? Could the society do the same? That right there, you said no. Yeah, obviously the society would rush to crucify him, to judge him, to call him names. He's drunkard. He's a wreck. It's time we stop this discrimination. Accountability is not hate, and actions have consequences. Bye.
Hii nayo ni ukweli. Ebu tell me why unaenda kumeet a stranger, umeongea na yeye online, unavaa uchi. And as if that is not enough, anakulipia Uber. And when you get to the destination, mahali mumeagree kwa club, unakuta hayuko but kuna six other people. Then you sit down comfortably, you start drinking with other six strangers. Unamaliza drink shamelessly, you call that person alipe. Huyo mtu anakwambia ongezewa ingine, unaongezewa, unaanza kukunywa comfortably. Mm? With total strangers. And then all of a sudden, oh, nilipewa madawa, oh, sijui nilifanya nini. Ukivaa hivyo, ulikuwa umepewa madawa. Ukienda ukae chini na watu sita, uanze pombe ya kwanza umalize, uitishe ya pili, ulikuwa na madawa. Saa hiyo hata pesa ya kukutoa hapo in case of anything hauna. Huyo mtu ungempigia simu akose kulipa hiyo pombe, hata pesa ya kulipa hiyo pombe hauna. By the way, wacheni tuache hii ujinga ya justice for girl child, kwa sababu wanafaa waambiwe ukweli. If we do not tell them the truth, another one atajipata kwa hii shida na Zinaenda mahali unaanza kusikia alipatwa ameuawa wapi, mwili yake iko wapi, and you do not want us to say the truth. Anytime we say the truth, oh, unapiga mwanamke mwenzako, oh, una blame mwanamke mwenzako. But you have young generation who should be told the truth. A lady should work for their money for you to be respected. When you meet, go in such meetings, dress decently. Unajua wanaume hawana hasara. Saa hii wewe ndio unaaibika kwa online. Yeye hata ungemtoa hiyo kitu yake nje, watu wataongea siku 2 na yataisha. Na sometimes unajipata mpaka uko in depression because of what happened. So tuambiane ukweli, tujiheshimu. Hakuna mtu mwenye utaenda umevaa vizuri na tena akianza kutoa hiyo nguo na ukuwe serious and you leave the place, aweze kukufata, but wewe ni mlevi, hata kwa mfuko hauna pesa ya kulipa Uber. Guys, tuambiane ukweli bana. I hate hypocrisy. Ati yo sijui justice for what? Sometimes sisi ndio tunajiweka kwa shida. Tujipende jamani. Hayo tu kwa
Unajua kwenye imefikia ni kama Mosiria ndiye ameonekana kuna makosa because Mosiria, okay, watu wanasema Mosiria sasa hii yeye anataka kukua kila kitu, like ni kama Mosiria ana clout chase, Mosiria ana simp a lot, Mosiria kila kitu ni Mosiria, Mosiria like anataka kutawala kila mahali. Kuna watu wanasema Mosiria anataka ama anataka huyu dem because yani ana simp kwa huyu dem because ameona haga ya huyu dem, unaona like kwenye moto ya Wakenya iko ama kwenye moto ya hawa wase wanatumia online, wako online, ni hapo kwenye Mosiria aliamua kusimama na huyu dem. Unaget? Of which kuna watu wana support hiyo kitu yenye Mosiria anafanya na kuna wenye wanaona haifanyiki vizuri just because Mosiria aliamua kusimama na huyu dem na hakusikia the side ya the other story ya umse James Opande. Unaona? Okay, ilikuwa mbaya sana kitu yenye yule jamaa alifanya, but watu wanataka hivi, watu walikuwa wanataka hivi. At least Mosiria ungesikiza the other side ya story ya James Opande because huyu dem yeye anapendana na umse, unaona? Because watu wanasema huyu dem akienda kurekodiwa alikuwa anajua ni nini inafanyika, unaona? Like alikuwa anajua kila kitu ilikuwa inafanyika. At 22 mtu unafaa kujua kama umelewa ama haujalewa. At 22 mtu unafaa kujua hii substance mnasema hii white substance ni gani. Unaona, si tu unasema oh white substance. Unajua huwezi tumia kitu yenye hujaitumia. Sawa sawa. Okay, kama ni kitu yenye uliweka kwa mapua ukanusa, obvious ni kitu inaendana na mihadarati. Okay? So inasemekana huyu dem alikuwa anajua anaenda kufanya nini mahali kwenye alienda. In addition, alikuwa ameenda kama amejipanga.
Mi niliona tu ngozi hapa juu. Mosiria, hebu nikuelezee.
Mosiria.
Wewe hatukukupea kazi kama Nairobi County, ukuwe TikToker, sijui wewe ndio wewe ni lawyer, wewe ni judge, wewe ni wapatanisho, sijui.
Ha. Ha? Ati wewe ni mtu wa patanisho? Eh? Mara destroyer wa familia.
Sasa msichana ameguzaguzwa kidogo, na niliona hata yeye ameguzaguzana kidogo.
Ni sawa. Amekutoka kidogo.
Shida ni mwenye aliachilia video, si ndio?
Yeah.
Na nyinyi majamaa mwache kuachilia video. Wewe ukiguza mali ya mtu, guza in peace. Mi hata sikuona kitu.
In silence.
One time.
One time.
Mi niliona tu ngozi hapa juu.
One time. Oh, ikifanywa ile kitu.
One time. Unajua vitu zingine tulikuwa tunaambiana ukweli, sababu we uliona kitu.
Eh. Yeah. We, mimi we.
Nani aliona kitu? Unajua hii kitu kuwa imefichwa kama bangi.
Yeah.
One time.
I want time.
Sasa
Inatolewa kwa store. Inavuruta kama firimbi ya World Cup.
lazima wafanye launching.
Eh.
Launching.
Yeah.
Sasa haikulaunchiwa. Na nyinyi mnasema imeonyeshana wewe mwache hiyo upuzi.
Yeah. Ati una propagate we. Alafu Mosiria unapeleka ufitina kwa immigration ati jamaa achomewa documents zake za kutravel.
Hapana, yeye aende. Yeye aende.
Eh? Mosiria, najua wewe unataka huyu msichana, kazi yako wewe unataka kuwa simba. Wewe ni simping.
Nakwambia Mosiria siku ya mwisho atashikwa na kesi ya raping.
You are one of the simping. Mosiria is a simba. Hakuna huyu.
Ngoja.
Lakini Mosiria ni busy body jamani. Mosiria, nani ametuma Mosiria? Geoffrey Mosiria, waziri wa mazingira na magatuzi, kwenda kutafuta huyu mrembo. Mosiria, nini inakuanga shida na wewe ama uko idle sana? Sakaja, ongezea Mosiria kazi. Huyu mrembo ilikuwa sisi tumtetee tu na itoshe. Hatukutaka kujua wamepatana wapi, wakakutania wapi, sijui walianzia wapi. Hiyo haituhusu. Sisi makosa tuko na huyu jamaa James Opande. Makosa ya James Opande ni kurekod vitu za siri na kutuwekea sisi online relative kuona vitu ambazo hazituhusu, vitu ambazo hatukutaka kuona. Hiyo ndo makosa yetu na James Opande. Relationship yao, storyline yao, walitoana wapi, wakakuja aje, hiyo haituhusu na hatutaki kujua. Mr. Mosiria Geoffrey, waziri wa magatuzi, Na utenganishi. Hatutaki kujua hiyo ugatuzi, waziri, tafadhali. Tulitaka tu huyu msichana apate justice, because if you record someone private moment, you are not allowed to expose it to the public. Kuna mambo ya cyber na something with privacy. That was our only concern. Stories zingine zote hii ni content. Geoffrey Mosiria, you're just a content creator. Hizi zingine hazituhusu. We want justice for this young girl. Irregardless walipatania wapi, hata kama angekuwa alipatana hiyo club hiyo asubuhi, haituhusu. Kitu inatuhusu ni why do you feel the need to put such things on the public eyes? That is our only concern for Mr. James Opande. Okay? Na watu wanakashifu huyu msichana, oh, alivaa kimalaya. Club, ulitaka aende na nguo na dera club? Ameenda club, kuna nguo ya kila mazingira. I think we have learnt about clothes and the environment, or clothes and where they're supposed to be worn. If I'm going to church, I will wear a long dress. If I'm going to swim, I'll wear a swimming costume. If I'm going to party or I'm going to a club, I will wear according to the environment na mazingira penye nilikuwa. Huyu mrembo angekuwa kwa kanisa tungekuwa na shida, but hakukuwa kwa kanisa, alikuwa kwa club. Mlitaka avae nini? Eh? Mlitaka avae Mothers Union nguo inavuruta chini ndio tuseme amevaa vizuri? Ni kwa club, wacha avae nguo ya club. Period. Period, unakata.
Mimi ni noma.
Sikuachi. We ni noma.
Mimi ni noma ama si noma?
We ni noma naye, we ni noma.
Alafu
We ni noma mzee.
sawa, wewe tulia alafu nakuja.
Mumesema huyu msichana anahitaji justice. Can we know what kind of justice? Sisi wote tumeona hizo videos and you can actually see the girl was very happy doing whatever she did. Na mtu asijaribu kuniambia hata alikuwa amelewa. We, ile time alikuwa anatoka kwa nyumba akaingia wardrobe yake na akachagua hiyo dress yenye alikuwa amevaa, alikuwa amelewa? Wakati alikuwa anaamua leo sitavaa suruali ya ndani, alikuwa amelewa? Wakati aliingia kwa bana akaanza kukunywa hizo pombe, nani alimlazimisha? Mnatusumbua, hatuwezi tumia TikTok na watu ambayo walikuwa kazi. Wote walikuwa kazi, yeye na huyo malaya mwingine mwenye mnasema alikuwa married. Walikuwa malaya wawili ambayo wamesikizana, na maybe mkichukua hiyo simu ya huyo jamaa na muangalie, mtapata more videos. Hiyo sio peke yake. Wasichana wangapi wanarekodi wangu wa videos without their consent? Wasichana wangapi wanatumiwa vibaya, wanawekewa madawa kwa sijui nini na wanarepiwa? Wasichana wale wanapelekangwa BNBs, wanakatakatwa mwili yao inarushwa nje. Hao hawataki justice, si ndio? Lakini mwenye amevaa hiyo dress akajipeleka kwa bar na bwana ya wenyewe. Kuna story ili trend hapa siku kidogo then ikapotea. I don't know if the girl got justice. The story from Meru County. Wale wanaume sijui wangapi walirape msichana mmoja na wakamrecord. Did that girl got justice? Endeni pale Telegram muone venye wasichana wanapostiwa na wamerekodiwa ile ya kulazimisha. Wamelazimishwa, si ati mtu alikuwa anacheka ama mtu alikuwa ako sawa ama ati alikuwa amelewa.
Yaani ikifika ni story ya boy child, kila mtu anajitoa. Ilikuwa ni juzi tu Geoffrey Mosiria aliingilia historia ya ule jamaa alibeba wasichana na Uber yake, gari yake, wakataa kumulipa na wakampiga na wakamtusi, lakini ikaenda hivi ikaishia. Lakini imefika ni hii yenye watu wawili wazima walisikizana, wakapendana, wakafanya venye walifanya. Sikatai ni makosa sana kuchukua video ile na kuiposti kwenye mtandao, lakini juu ni girl child anatetewa, boy child anafaa aharibiwe kazi, aharibiwe kila kitu, aishe kabisa. Lakini ile wakati haungetetea ule kijana mwenye alipigwa na wasichana, si ndio? Hapana, ya siwezi tetea hiyo, sitetei.
So before justice, huyu jamaa anafaa kushikwa, akuja apeane the side of the story, alafu ajue wanafanya aje, si ndio? Obvious, lazima mjue kabla ushike msee, unafaa kujua ni nini na nini imefanyika, because Mosiria ameblock kila mahali, na ule msee anafaa kwenda US. Sijui kama ameshaenda ama bado hajaenda. But nimesikia alishikwa, so story ni mingi huku nje, unaona? But msee hafai kukuwa deported kwa sababu umeangalia side moja. Like sikiza side zote, sikiza tu side zote. Okay, kama ni wote walikuwa hai, walikuwa hai. Huyu msee akiweza kuja aseme yeye hakuwa anajua anafanya nini, Unaona, yeye alikuwa yeye akiweza kuja aseme okay, alirecord, lakini hata sikuwa najua kama na record ama nilikuwa nafanya ni like nilikuwa najua tu nafanya kujifurahisha, hata kama alikuwa anajua. Unajua mtu anapewa time ya kujitetea na kujiongelelea, unaona, akuja aseme venyewe maybe mi tu nilikuwa nataka kurecord nijifurahisha nayo, unaona. So kwenye ilifikia nikapost, labda nilikuwa nimelewa, sikukuwa rada, unaona, because yule maana yeye alisema alikuwa amelewa, ndio maana hizo vitu zote zilifanyika na hakuwa anataka. Na huyu akisema pia alikuwa amelewa, akapost, akashtukia repost, akashtukia tu ameenda nini na akapost, unaona. But at least hii kitu ndio inafaa kufanyika. Kama ni justice ipatikane side zote, like sikiza both side, alafu ujue tunaangalia wapi. Sio bure kuna watu wako side ya Mosiria na kuna watu wako side ya dem. Anyway, hiyo nilikuwa nayo. Make sure umesubscribe, umelike na umeshare. Tupatane. Adios.